Wai. Kule mpata nini, mbona hapa litosha?
Aliingia vibaya.
Diwani na marafiki na wanakijiji baadhi wa kujitolea, tulikuwa sote kule. Bahati nzuri tumekutana na watu watawa pale, wameona tuko tunaangalia ile hali, wao wakiwa wanaendelea na shughuli zao. Kwa kimsingi najua leo hawajabomoa nyumba yoyote, na walizungumza mwenyekiti wa chama sasa leo hawajavunja nyumba, lakini walivunja jana asubuhi, mchana na juzi na kurudi nyuma. Kwa uharibifu uliotokea ni mkubwa sana. Kwa hiyo naombeni tumtupe muda, sisi tunaondoka kwenda kulifanyia kazi, tutawasiliana wenye vituo vijiji, pengine mrejesho utakuja nini cha kufanya. Lakini kwa hali nilivyoiona hatuwezi tena kuanza kujenga jenga nyumba. Nimwambie baadhi ya kaya, kama kungekuwa na kaya nyumba nyingi hazijavunjwa, tungeomba watu walale leo usiku majumbani, wasilale mapolini na wapikie majumbani, asiondoke mtu yoyote, kwa sababu mimi nimeshafika. Kwa hiyo manake hakuna mtu yoyote ambaye angesumbuliwa kwamba usiku wa leo sio afanye avamiwe atishiwe, hakuna hilo jambo. Kwa hiyo tumezungumza viongozi wao hata kwa simu, ndio maana hata leo hawajavunja nyumba yoyote, manake baadhi zimebaki tunaacha kama zilivyo. Kwa hiyo mtupe muda, tutakuleteni mrejesho. Lakini kwa wale wenzetu ambao wameshavunjiwa tayari, wameshaanza kusogea, nimeona watu wengi wameondoka. Basi kama wapo watakaotaka kukaa hapa center, basi nashauri tu mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji wapokelewe waweze kukaa wakati tunasubiria mengine yakoje. Kama utakuwa na utaratibu wowote wa kiserikali wa kisheria ambao tunaofuatilia, tutawapeni mrejesho. Muamini kwamba mimi kama mbunge wenu nimeguswa, muamini kama Chama cha Mapinduzi tumeguswa pamoja, tunakuwaga wote nyakati za raha, basi hata kwenye dhahama hili mjue tuko pamoja kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa sasa. Tutawasiliana mwenyekiti wa kijiji na viongozi wetu wa chama waliopo hapa kwa nafikiri Jumanne, Jumatano kujua nini kinachoendelea. Kama ikitamkwa kauli ya mwisho serikali ikitoka rasmi, vitongoji fulani tunavifuta, hatutoweza kubishana kutofuta. Lakini mimi kama mbunge, nafasi yangu ya ukweli kabisa kabisa ni kuhakikisha tunafutwa watu wanaondokaje, ndio ajenda yangu. Kuna vigarama gharama tumetumia, tunahitaji muda, wengine ambao hawajavunjiwa pengine kule hawana kama nyasi, anapaswa ajiandae, atafute kiwanja polepole. Kama itakuwa hivyo, basi wanapaswa watu ombeane muda, watu endelee kubaki, wasisumbuliwe kwenye maeneo yao mpaka ambapo tutakuwa tayari. Kwa sisemi kwamba pengine wakitaka kufuta watu futa, serikali ndio wanaamua maamuzi wa mwisho. Mbunge ana mipaka yake, viongozi wa CCM wa wilayani na mkoani kuna mipaka yake. Kwa hiyo maamuzi atakapotoka huyu, watakavyotuambia, basi tutawashirikisheni, na ningependa Mheshimiwa Waziri aje huko azungumze na ninyi kama ambavyo mimi nazungumza na ninyi sasa hivi. Sawa sawa jamani. Kwa baada ya kusema hayo, naomba mturuhusu tuweze kukimbia. Poleni sana kwa yote, asanteni, tutaonana wakati mwingine.